Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Kipindi hewani ni Siri. Tuweze kuangalia moja kati ya siri ambazo zinapatikana huko Misri, moja kati ya nchi ambayo kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni nchi tajiri mno, wakati ama kipindi ambacho uongozi ufahamikao kama vile mafarao ulikuwa ukishikilia hatamu. Misri ni moja kati ya nchi ambayo mpaka leo hii tunapozungumza mimi na wewe ina vivutio vingi sana vya utalii, lakini pia kuna mambo mengi ambayo yamebakia ya huko nyuma kama vile historia zenye kuustajabisha ulimwengu na kuuacha ulimwengu mdomo wazi, na mambo mengi sana ya kushangaza ambayo yanapatikana huko, huku historia nyingine zikiwa ni ngumu zisizoweza kuelezeka kwa sababu ya mambo ambayo yanapatikana huko. Katika makala hii tuweze kugusia moja kati ya vitu ama moja kati ya mambo ambayo yanapatikana huko Misri yenye kustaajabisha na kuufanya ulimwengu uendelee kutuma wanasayansi wake waendelee kufuatilia na kuchunguza kwa kina uwepo wa mabaki ya miili ambayo inafahamika kama vile mummies. Mummies hii ni miili ya watu ambao tayari walikwisha fariki hapo nyuma, hivyo miili yao ikaweza kutengenezewa mazingira ya kutoharibika ama kuendelea kudumu kwa kipindi kirefu na kukaa kwa muda mrefu sana. Hivyo mummies ni miili ambayo inapatikana kwa wingi zaidi katika nchi hii ya Misri, ambayo mpaka leo hii inatengeneza mazingira ya uwepo wa utalii, lakini pia kuendelea kwa tafiti za kisayansi katika miili hiyo. Visa asili na visa ambavyo huwa vinapatikana kutokana na miili hiyo, inaaminika ya kwamba miili hii ambayo ilikuwa ikiandaliwa mazingira ya kutooza ama kutoharibika iendelee kudumu kizazi hadi kizazi, ilikuwa ni miili ya watu ambao walikuwa wana nyadhifa fulani katika uongozi ama watu ambao walikuwa wako vizuri katika swala zima la utajiri. Ila kwa asilimia kubwa viongozi ndio waliokuwa wakitengenezewa mazingira ya miili yao kuweza kutunzwa, hasa viongozi ambao walifahamika kama vile mafarao, kwa sababu hawa waliweza kuaminika kama moja kati ya miungu ambao wanapatikana hapa duniani, wanaowawezesha watu ambao walikuwa wanapatikana katika jamii hizo za Misri kwa kipindi hicho, ya kwamba farao ama mfalme ambaye atakuwa amefariki akiwa madarakani, hivyo yeye ataaminika kama vile Mungu na kutengenezewa mazingira mazuri zaidi ya kuendelea kuenziwa kwa vizazi na vizazi, na hii ikiwa inaaminika ya kwamba miili hiyo bado haijabaki hivi hivi. Hivyo baada ya mfalme kufa ama kufariki, miili hiyo hubaki na roho ambayo ilifahamika kama vile Ka. Roho hiyo ambayo huendelea kudumu na mwili huo kwa miaka na miaka ama karne na karne, kwa sababu imani waliokuwa nayo watu wa Misri waliamini ya kwamba pindi ambapo mwili utakuwa umeharibika ama mwili utakapokuwa umeoza na kuteketea, basi ni ngumu kwa roho hiyo ya mfalme ama roho hiyo ya kiongozi wao ambaye waliweza kumtambua kama vile Mungu wa pili kuweza kudumu ama kuweza kuwa nao karibu, kuendelea kuwasaidia katika mambo yao tofauti. Hivyo miili hii ilikuwa ikitunzwa na kuheshimika na kuendelea kuaminika ya kwamba aliyelala pale sio mfalme tu ama sio mtu tu, bali aliyelala pale ni kama Mungu. Hivyo anapaswa kuweza kuabudiwa na kuendelea kutunziwa mwili wake katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Lakini pia kuna zile jamii ambazo zilikuwa na uwezo ama baadhi ya watu miongoni mwao walikuwa ni matajiri, ukiachana na zile nyadhifa za uongozi. Watu hao walikuwa wanajiweza sana kimapato ama kifedha. Hivyo kwa miaka takribani kama 3000 iliyopita, historia inaonyesha ya kwamba baadhi ya watu walipenda kuweza kuhifadhi miili ya watu wao ambao wamefariki. Hivyo kwa mwili ambao utaweza kulipiwa gharama ambayo inakuwa ni ya juu ama gharama ambayo ni kubwa, ni dhahiri ya kwamba mwili huo utatengenezewa mazingira ya kuweza kukaa kwa kipindi kirefu zaidi. Lakini kwa wale ambao watakuwa wakilipa gharama ndogo, basi miili hiyo itahifadhiwa kwa kipindi ambacho kinaweza kisiwe cha muda mrefu ama cha miaka na miaka. Mummies ni moja kati ya mwili wa binadamu ambao uliandaliwa ama kutengenezewa mazingira ambayo yatakuwa siyo ya kuoza ama kuharibika kwa kizazi na kizazi, ama kwa kipindi cha muda mrefu. Kulikuwa na watu ambao ni wataalamu ama watu ambao ni special kwa ajili ya kuweza kuifanya kazi hiyo ya kuandaa miili hiyo, ama watu ambao tayari wanafahamika kama vile mapriest. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukawaita makuhani ama watu ambao walikuwa ni viongozi wa kiroho kwa kipindi hicho. Hivyo hawa walikuwa wanaruhusiwa ama ndio wanaopewa jukumu la kuweza kutayarisha miili hii na kuitengenezea mazingira yote ya kiimani ili miili hii iweze kukaa kwa muda mrefu ama iweze kudumu. Visa asili vinaonyesha ya kwamba makuhani hawa walikuwa wakiifanyia sala miili hii kabla ya kuweza kuiandaa, na hii ni kutengeneza mazingira ya kwamba roho ya mwili huo ama roho ambayo imeweza kutoweka na kuacha mwili iweze kuendelea kubaki ama kuambatana na mwili huo, isikimbie kabisa. Hivyo hata kama mtu atahitaji kuweza kufanya ibada yake kupitia mwili huo, aweze kupokea majibu ama aweze kupata kile kitu ambacho anakihitaji. Hivyo masuala ya kiimani yalikuwa yakiaminika zaidi na kuambatanishwa na mazingira haya ya miili ambayo ilikuwa ikibaki, hasa miili ile ya wafalme ambao bado wao waliaminika kama vile miungu wanaoishi hapa duniani ama katika hii ardhi. Kitu ambacho kuhani alikuwa anapaswa aweze kukifanya katika mwili ili kuandaa mwili huo uweze kudumu ama kukaa kwa muda mrefu zaidi, alikuwa akigusa katika eneo la paji la uso na kuweza kusoma baadhi ya maneno ambayo yaliaminika ni kama vile maombi ambayo yataweza kuiambatanisha roho hiyo ya mfalme ambaye alikuwa anaaminika kama vile Mungu pamoja na mwili huo, ni kwamba hiyo roho isiweze kukimbia na kwenda mbali na kuuacha mwili. Hivyo baada ya kuweza kuusomea mwili huo maombi hayo, kilichokuwa kinafata ni kuweza kuondoa baadhi ya viungo ambavyo vilikuwa vina uwezo wa kuleta matatizo katika mwili, hasa pale vinapobaki kwa muda mrefu. Na viungo hivyo ni kama vile maini, utumbo, tumbo lenyewe, moyo, figo, ubongo na sehemu ambazo zilikuwa na tishu laini zenye uwezo wa kuharibika ndani ya kipindi cha muda mchache pindi ambapo tishu hizo zitabakia ndani ya mwili. Kwa hiyo walihakikisha wanatoa kila kitu ambacho kilikuwa kina uwezo wa kusababisha mwili kuweza kuharibika, hasa vitu ambavyo vilikuwa na asili ya unyevunyevu vipatikanavyo ndani ya mwili wa binadamu. Na baada ya kuweza kuvitoa vitu hivyo ama kuondoa kabisa vitu hivyo ambavyo vilikuwa vinaweza vikasababisha mwili kuweza kuharibika, walikuwa wakipakaa chumvi maalumu ambayo ilikuwa ikiingizwa kwa upande wa ubavuni na kuweza kupakwa kwa ndani ya mwili, na mwili huo unaachwa kwa ndani ya siku kadhaa, na chumvi hiyo ilikuwa ina nguvu ama ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhakikisha mwili huo unakauka na kutokuwa na unyevunyevu. Hivyo hata kama ngozi itabakia, basi itabakia ngozi ambayo ina uwezo wa kuwa laini lakini isiyoharibika wala kuoza wala kuchanika chanika. Hivyo miili hiyo ilikuwa ikipakawa chumvi nyingi sana. Lakini visa asili vinaonyesha ya kwamba sababu ya miili hiyo kuweza kudumu zaidi ni yale maombi ambayo yalikuwa yakiambatanishwa pamoja na makuhani hawa. Kisha tendo la kupakaa chumvi mwili huo lilikuwa likifuatia. Na baada ya mwili huo kuweza kuachwa kwa muda kwa kupigwa na upepo na mwili huo kuweza kukauka kabisa, ulikuwa ukihifadhiwa sehemu ambayo kunakuwa hakuna hewa yoyote ama unyevunyevu wa aina yoyote ambao unaweza ukaruhusiwa kupenya. Mfano kama vile ni kwenye chumba labda kitaweza kuhifadhia mwili huo, basi wanahakikisha kwamba chumba hicho hakiwezi kupitisha unyevunyevu ama hewa ambayo inaweza ikawa inaathiri ama kuleta hitilafu katika miili hiyo. Hivyo walihakikisha wanaziba kila kona ambayo inaweza ikawa ni ya kupenyeza hewa yenye kuharibu ama kuleta hitilafu. Hivyo miili hiyo ilikuwa ikitengenezewa mazingira ambayo yanakuwa ni ya baridi sana na makavu mno, ili kutoharibika ama kuoza kwa ndani ya muda mfupi sana. Lakini pia wapo wale ambao walipenda miili yao ya watu wao ambao tayari wamekwisha poteza uhai ama tayari wamefariki iweze kutunzwa katika majeneza ambayo yalikuwa yamejengwa kwa asili ya udongo ambao umechanganyikana na chokaa ama saruji. Hivyo majeneza hayo yalikuwa yakitengenezwa na mwili kuhifadhiwa ndani yake, na majeneza hayo yalikuwa yakizibwa kwa ustadi mkubwa kabisa kuhakikisha hakuna hewa ambayo inaweza ikapenya wala hakuna kitu ambacho kinaweza Ikaingia ndani na kuweza kuharibu mwili ambao utakuwa umehifadhiwa ndani ya jeneza hilo. Hivyo majeneza mengi ya kale ama majeneza ambayo yalikuwa yakipatikana kwa kipindi hicho yalikuwa yana uwezo wa kuutunza mwili na usiharibike kwa kipindi kirefu ama ukae kwa muda mrefu pasipo kuweza kuoza wala kupata matatizo ya aina yoyote. Na majeneza hayo yalikuwa yakitunzwa sehemu moja ambayo ilikuwa imeteuliwa na kuweza kutengenezewa mazingira ya piramid kubwa yenye uwezo wa kutunza miili mingi tofauti tofauti, hasa miili ile ambayo ilikuwa ni ya viongozi walioweza kuongoza Misri ama jamii ya watu wa Misri kwa kipindi hicho. Hivyo miili hiyo iliweza kutunzwa ndani ya mapiramidi makubwa ambayo yalikuwa yakiweza kujengwa huko Misri. Majeneza hayo yalikuwa yana uwezo mkubwa sana wa kutunza miili hiyo kwa karne na karne, kwa sababu hadi paka sasa vizazi vyetu vimeweza kuyakuta majeneza hayo na miili ambayo ipo ndani yake bado haijaharibika ama bado haijaweza kupata hitilafu ya aina yoyote. Hichi ni kitu ambacho kinadhihirisha kwamba binadamu ama asili za watu wa nyuma walikuwa wakiweza kufikiri kwa kina kuhusiana na utunzaji wa miili ya watu wao isiweze kupotea, hasa wale ambao waliweza kuaminika kama vile viongozi ama Mungu wa pili katika uso wa dunia. Hivyo baada ya miili hii kuweza kuhifadhiwa katika sehemu maalum ambayo inakuwa imeandaliwa na kuingizwa ndani ya jeneza, kulikuwa na siku maalum ambazo makuhani hawa ama watu hawa ambao wameteuliwa kwa ajili ya kuweza kuhifadhi miili hiyo walikuwa wakiweza kuongoza sala kila baada ya kipindi cha muda fulani, lakini pia walikuwa wakienda kula pamoja na miili hiyo ambayo imebakia, hasa miili ile ya viongozi ama mafarao ambao walikuwa wakishikilia hatamu ya uongozi kwa kipindi hicho. Hivyo walikuwa na kifaa maalum ambacho waliweza kugusisha katika maeneo ya pua pamoja na mdomo kwa ajili ya kuweza kuruhusu miili hiyo iweze kufanya kazi, yani kula pamoja na wao na kushiriki chochote ambacho kinaweza kikawa ni kifungua kinywa pamoja na wao. Na hii ni kuonyesha ishara ya kwamba bado wanaendelea kuwaenzi na kuwakumbuka ndugu zao ambao tayari wamekwisha tangulia na kuamini ya kwamba roho zao zinakuwa zimebaki pamoja na miili hiyo. Lakini pia kitendo hicho kinazidi kuwafungulia wao mambo mengi sana ya kimaendeleo ama ya kimaisha katika jamii ambayo inakuwa imebaki. Hivyo miili hiyo ilikuwa ikiendelea kupata baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatambulika kama vile ofa, ili kutengeneza mazingira na kuonyesha upendo na kumbukumbu kubwa ambayo bado ipo miongoni mwao ama ambayo bado inaendelea kuishi pamoja na wao. Hivyo walifanya kila jitihada na kila juhudi kuhakikisha kwamba katika siku hizo maalum wanaweza kusherehekea pamoja na miili hiyo, huku miili mingine wakiivika nguo ama kuweza kuitoa nje ya majeneza hayo na kufanya nayo ibada ama kufanya nayo matukio ambayo yanaweza yakawa ni ya kuburudisha ama kufurahisha, huku ikiaminika kwamba roho ya marehemu ambaye anakuwa ameuacha mwili pale bado ipo pamoja nao. Hichi ni kitu ambacho kiliweza kusababisha jamii nyingi za watu wa Misri waendelee kubaki na mawazo ama hisia za kifo kwa muda mrefu sana, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya baadhi ya jamii kufanya vitu vingi huku wakiangalia kesho yao itakuweje, na hii ni kwa sababu ya uwepo ama kuweza kuishi na miili hii ya watu ambao wamekufa ama tayari walikwisha fariki kwa kipindi kirefu na kuweza kushuhudiwa kwa karne na karne ama vizazi na vizazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliweza kutengeneza mazingira makubwa sana ya jamii ya watu wa Misri waliokuwa wakihifadhi miili hii kuweza kutawaliwa na hisia ama mawazo kuhusiana na kifo kwa muda mrefu zaidi. Kwenye jamii yetu hii ya leo, miili hii imekuwa ikisaidia sana ama imekuwa ikiwezesha baadhi ya tafiti kubwa na mbalimbali ambazo zinaendelea kuweza kufanyika na kuweza kuvumbua mambo mengi ambayo yalikuwa yakipatikana kwa vizazi na vizazi. Lakini licha ya hivyo, kuna mwili mmoja ambao ulikuwa umeweza kulaaniwa, ambao ulikuwa ni mwili wa Farao pindi ambapo aliweza kuonyesha jeuri na mabavu kumzidi hata Mungu ambaye ameweza kumuumba. Hivyo aliweza kupigwa laana na mwili huo mpaka leo hii bado upo ama bado unaendelea kuwepo na haujaweza kutoweka katika uso wa dunia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeacha historia, lakini pia ni kitu ambacho kinatukumbusha hata sisi wanadamu ya kwamba kuna wakati inatakiwa tusijisahau sana ama tusifanye maovu ambayo yataweza kumchukiza Mungu na kumfanya hasira yake iwake juu yetu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikahatarisha maisha yetu, lakini pia kikafanya miili yetu iweze kudhalilika kizazi na kizazi, ama tudhalilike kwa historia ambayo itakuwa sio nzuri, itakayodumu kwa vizazi na vizazi. Mimi ni kushukuru sana, niseme asante, sina La ziada mpaka hapa. Ulikuwa na mimi katika kipindi hichi chako pendwa kabisa cha Siri katika chaneli hii ya DMendTV. Binya subscribe button kwa ajili ya kuweza kupata mengi zaidi, lakini pia unaweza ukashare na mwenzio ili na yeye aweze kujifunza na kujionea maajabu ambayo yaliweza kubaki katika historia kubwa inayoiendeleza nchi ya Misri ama inayotengeneza uwepo wa moja kati ya vitu ambavyo mwanadamu alikwisha wahi vifanya na kuviacha juu ya uso wa dunia katika nchi hiyo ya Misri. Nikushukuru sana, niseme asante na bye bye, nikutakie siku njema.